MCL Digital.
Wananchi wa mtaa wa Kileleni kata ya Vibaoni halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga wamegomea kupokea fedha kiasi cha shilingi milioni 2.5 ambazo ni deni kutoka kwa mtumishi ambaye alizikopa na kwamba wanataka vifaa vyao. Wakizungumza kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika mtaani hapo kwa lengo la kutambulisha viongozi wapya wa mtaa, wananchi hao wamesema kuwa kuna pesa ilitolewa kwa ajili ya vifaa vya shule, ila taarifa zinadai yupo mtumishi amezikopa na atalipa, hivyo hawataki fedha hizo ila vifaa.
Sisi ahadi tuliyokuwa tumeahidiwa na NMB Bank ni kwamba tulipewa shilingi milioni 2.5 lakini sio hela taslimu, bali walileta vifaa, mabati 50 ya geji 28 na mifuko 100 ya simenti, na vifaa hivyo kweli vilifika, vilikuwa dukani kwa huyo muuza duka ambaye anaitwa Asenga. Sasa tunashangaa maelezo yanayoambiwa kwamba sijui huyo mtu anakatwa hela na nini. Sisi hatudai hela, tunataka vifaa.
Diwani kata ya Vibaoni Ramadhani Gumbo amesema suala hilo linafanyiwa kazi na tayari kuna pesa imerejeshwa, hivyo anafuatilia zaidi kwa mkurugenzi kufahamu hatima ya suala hilo na atapeleka taarifa kwa wananchi.
Wananchi walikuwa wakilalamikia sana kuhusu swala la hayo mabati 50 na mifuko ya simenti 100. Hilo swala ndio bado tunafuatilia na mpaka sasa hivi ndio mkurugenzi ambaye analifanyia kazi kuweza kulitoa. Kilichoonekana pale ni kwamba yule bwana yale mabati 50 alikuwa hajarudisha na zile laki, na akaagizwa alipe milioni 1,150,000. Katika ulipaji wake akawa amelipa 500,000 ambazo zilitumika katika ujenzi wanavyoeleza kule halmashauri. Ikabakia 500,000. 500,000 ndio ambazo zimewekwa kwenye akaunti maalum pale halmashauri ili ziende wapi? Tulipofuatilia mambo ya ujenzi ya mambo ya madarasa, tukawa tumeziomba zile 500,000 zitolewe na hizi lingine 150,000 ikiwezekana pia zitolewe ili ziweze kusaidia kwenye ujenzi wa madarasa.
Hata hivyo, mwenyekiti mpya wa mtaa Kileleni Kisaga Mbalu amesema kama kuna kanuni zimekiukwa katika suala hilo atafuatilia na kuhakikisha vifaa hivyo vinapatikana.
Vifaa hivyo ni vya muda mrefu sana, lakini pesa iliyolipishwa haikizi vigezo na deni ambalo lipo. Kwa maana hiyo, wazee waliofuatilia, serikali itafuatilia pesa iliyolipwa. Kama haikizi tutaifuatilia. Nikiwa mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa nitahakikisha deni hilo linakizi vigezo kama ahadi iliyotolewa. Serikali ya sasa hivi hakuna pesa ya mwananchi itakayopotea. Yaani tutapambana mwanzo mwisho, tutapiga kazi kila pesa. Unatoa pesa za watu unaenda kujibu kesi yako mbele.
Aidha, mwenyekiti wa CCM kata ya Vibaoni Mariam Kibeku na katibu wake Saidi Kamota wamewataka viongozi hao wa mtaa kuhakikisha wanajenga utaratibu wa kutatua kero za wananchi na kuwasikiliza.
Mkafanya kama anavyofanya Magufuli, mkawasikiliza hao walioko chini kuliko walioko juu, kwa sababu hawa ndio wenye serikali yao. Kwa hiyo hawa watakuwa wanaibua vitu vyao wanawaletea nyie, sio nyie mnaibua mnawapelekea.
Atakayeenda kinyume si kiongozi si mwanachama, kwa kweli hatutavumilia, atachukuliwa hatua.
Fedha hizo zilitolewa na moja ya benki kwa ajili ya kununua vifaa vya ujenzi wa shule ya sekondari Kileleni, lakini ikadaiwa zilikopwa na mtumishi, huku wananchi wakidai hawakupata taarifa yoyote kuhusiana na suala hilo.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.